Kama unaisikia wakati kama unakuwa mzima, basi unakufa muda huo huo, lakini wewe siku ya Kiyama itakuwa hicho ndio kitu chako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tena, la yaznu zani hina yaznu wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini yoyote yule hali ya kuwa wakati analiendea suala zima la zinaa akiwa yeye ni Muislamu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiliendea suala zima la zinaa, una pale unapoyatoa mavazi yako, basi na Uislamu wako ndo unauweka pembeni pale, na ukifa pale unakufa hali ya kuwa wewe si Muislamu, kwa maana utaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika Uislamu, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujiepushe na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza kuyaendea. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko na masahaba, alikuja bwana mmoja anataka kuingia katika Uislamu. Baada ya kufika kumtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuingia katika Uislamu, lakini naomba unihalalishie suala zima la zinaa, kwa maana mimi siwezi kuishi bila ya kuzini. Sayyidina Umar pale pale akataka kukata kichwa cha yule mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hivi kama utamkuta mtu anamzini mama yako mzazi utafanyaje? Yule bwana akasema, kama nitamkuta mtu anamzini mama yangu mzazi, basi kichwa chake ni halali yangu. Kama utamkuta mtu anamzini mwanao, akasema vile vile nikimkuta mtu anamzini mwanangu, kichwa chake ni halali yangu. Kama utamkuta mtu anamzini mkeo, basi akasema vile vile yule mke nikamkuta anamzini mke wangu, kichwa chake ni halali yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utapokwenda kuzini mwanamke yoyote, aidha utazini dada wa mwenzako, utazini mama wa mwenzako, mke wa mwenzako au mtoto wa mwenzako. Kwa hiyo na wao wakikukuta, kichwa chako kitakuwa ni halali yako. Pale pale yule bwana akatamka shahada mbili, akaingia katika Uislamu. Ndugu zangu katika Uislamu, tujiepushe na suala zima la zinaa ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utuepushe na suala zima la zinaa ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utudumishe na ibada ya swala tano ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukubalie ibada zetu tunazozifanya ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufe hali ya kuwa tukiwa ndani ya ibada ya swala tano ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utujalie tufe hali ya kuwa tukiwa ni Waislamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utujalie tufe kalima yetu ya mwisho la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawli hadha tashhadun. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibina. Amin ya rabbil alamin. Nad'u Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim.
Zangu katika Uislamu, kama tulivyozungumza katika hotuba yetu ya mwanzo, tulizungumzia suala zima la zinaa. Ndugu zangu katika Uislamu, zinaa ni kitu ambacho hakifai kabisa na ni uchafu. Zinaa vile vile ni deni. Mshairi mmoja anasema, ya ibnu adamu i'lamu inna zina dainun man yuzni yuzna man yuzni bimraati bi alfi dirhami yuzna fi baitihi bighairi dirhami. Man yuzni yuzna, mtu yoyote yule mwenye kuzini naye ataziniwa nyumbani kwake. Man yuzni bimraati bi alfi dirhami, basi mwenye kumzini mwanamke kwa kumpa dirham 1000, basi yuzna fi baitihi bighairi dirhami, basi kutaziniwa nyumbani kwake pasi na kiasi chochote kile cha pesa. Kwa hiyo kama ukimzini dada wa mwenzako, mke wa mwenzako ukampa pesa, basi Mwenyezi Mungu atajalia nyumbani kwako kutaziniwa pasi na kiasi chochote kile cha pesa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, khususan lil asr al-arif amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib warda Allahumma an sahabati rasul.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا. الله أكبر.
Nimesimama kuwasalimia na kuambia kwamba nipo nyumbani pale hapo nyuma tu, lakini nitakuwa nyumbani kule Dongo, tunajenga kule kidogo mazingira fulani, lakini nitakuwa ofisini kama kiasi cha wiki moja hivi na nusu. Kwa hiyo karibuni, mwenye dharura yoyote, mwenye jambo lolote, njooni tukae tuzungumze. Lakini nitarejea hapa kwenye hutuba hapa kidogo kidogo tu, shekhe alipopazungumza, na amepazungumza vizuri na kwa nafasi na kwa wasaa na kwa lugha rahisi. Amezungumza habari ya zinaa kufanyika waziwazi, kufanyika hadharani, kufanyika pasipokuwa na kificho, bila kujali. Lakini hayo ni matokeo, nafahamika eh? Hayo ni matokeo. Kuna sehemu tulikuwa kidogo tumefanya nini? Tumejisahau, tumeghafilika. Na eneo kubwa ni eneo la elimu. Elimu kwa vijana wetu, elimu kwetu sisi wenyewe, usahau Uislamu wetu na kuusahau ulimwengu. Kwa hiyo tumeghafilika, tuna wajibu wa kurudi kuangalia wapi tulipokosea na kuanza upya. Uislamu huu haujajengwa kwenye majina. Uislamu umejengwa kwenye taaluma. Uislamu umejengwa kwenye elimu. Ni lazima katika matendo yetu yote tuhakikishe kwamba tunasoma. Tumetoka kuswali swala sasa hivi, swala ya Ijumaa. Ina nguzo zake, ina suna zake, ina mubtilati zake, ina makuruhu zake. Na kwenda kwenye vitabu vile vya fiqh wanasema pale penye nguzo au kwenye faradhi ukaitakidi kwamba ni suna, hiyo swala ni batili. Na hayo hatuyapati bila kufanya nini? Bila kusoma. Na ikazungumzwa kule alulama warithatullah, waliosoma ndio mawarithi wa nini? Wa mitume. Hawajasemwa wa sisi ni mjenzi. Hawajasema wajenzi ndio warithi wa nini? Wa mitume. Wamesema ulama, wasomi ndio mawarithi wa nani? Kwa ndugu zanguni, tujitahidi sana sana kwenye swala la Uislamu wetu. Bila kusoma, ndugu zanguni, unaweza ukafanya jambo ukaliona kwamba liko sahihi, lakini katika elimu haliko sahihi bila kulisoma. Wanasema usingizi wa mtu mwenye elimu ni bora kuliko ibada ya mtu mjinga. Si ndio kweli? Lazima tuelezane ukweli. Yaani wewe unafanya ibada, lakini kwa vile huna utaalamu nayo, huna ujuzi nayo ile ibada yako, hata kama unafanya, lakini usingizi wa shekhe hapa ni bora, kwa sababu yeye atakuwa amelala kwa viwango, sio amelala kwa taratibu zile zinazotakiwa, kwa sababu yeye amali yake ya usingizi itakuwa ni bora kuliko wewe kisimamo chako cha kucha nzima. Kwa hiyo ndugu zanguni, baba zangu, mashehe wangu, tujitahidi sisi wenyewe, lakini vile vile tujitahidi na watoto wetu kuwahimiza tendo la kusoma. Na sisi kusoma kweli ni amri, si tumeambiwa twalibul ilmu walau biswini, sio amri, ni amri. Sasa utashangaa leo sema bwana na mimi nimo tu. Tusisitizane kwenye hilo, lakini tujisisitize na sisi wenyewe ndugu zangu, tusimame imara katika kusoma. Ukishasoma hao wanamuogopa Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa watu waliofanya nini? Waliosoma. Ukimwona mtu anafanya mambo kama hayo hadharani, Ameshindwa kujitofautisha yeye hata na sheria za nchi hizi zinazotuongoza, kwa sababu kwa sheria tu ya nchi hii ya Tanzania kufanya tendo la ndoa au zinaa hadharani ni tendo la nini? La jinai. Kwa hiyo hata sheria amefanya nini? Amekiuka. Kwa hiyo kutojitambua. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu jamani, tunajenga shule huko, tunajenga madrasa, lakini tuwasisitize watoto wetu katika kwenda kusoma, kutambua ubinadamu wao, kutambua utu wao, lakini kutambua na dini, na hiyo ndio itakuwa salama zaidi. Lakini tukikaa tukisema kwamba tupende hivi tulivyo, sawa sawa tutakuwa tunamtambua Mungu. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka nizungumzie hayo kwa uchache, lakini shekhe nimekusikia amesema kuna harambee, ni harambee michango. Basi biidhnillah. Ndugu zangu, mimi niwashukuru, nipo sawa. Tuombeane dua, tuombeane dua. Jukumu hili mlilonipa nyinyi na kule wakaniongezea jukumu jingine ni zito, ni kubwa. Bila dua zenu hatuwezi kufanikiwa. Tunafahamiana? Lakini nadhani mwanga mmeanza kuuona, ya jana si ya leo. Tunafahamiana? Ehe. Lakini mimi nina muda wa kujifunza. Sisi sijawahi, ndio mmeniambia fanya, si lazima nijifunze. Miaka miwili hii nimejifunza. Nimejifunza kwanza kupenya penya huko, wazungu wanasema kutengeneza network. Nimetengeneza bwana, sasa hivi naweza kupenya penya. Sasa hivi hunibabaishi. Ukiniambia nenda sehemu fulani nakwenda, iwe ndani iwe nje ya nchi nakwenda, sio? Network. Kwa hiyo miaka miwili wazungu wanasema ilikuwa kama ni buffer period au grace period, sio? Sasa kipindi hiki tunafanya kazi. Tuombeane dua. Tumuombee dua sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kazi ya uongozi, hasa uongozi wa kuongoza nchi hii ni ngumu sana. Kuongoza watu 61 milioni ni kazi ngumu sana. Inahitaji maombi maalum. Kwa tumuombee sana Mheshimiwa Rais, tumuombee makamu wa rais, tumuombee waziri mkuu. Basi mkipenda na sisi wengine mtuombee. Lakini mimi mbunge wenu ni yule. Tunafahamiana? Na kuongoza mafia ngumu kweli. Tunafahamiana? Ngumu kwa sababu ya nongwa. Asi tuambizane ukweli hapa. Zipo hazipo. Ndio wenyewe, ndio nani, ndio vipi? Unaona, mwingine asiwe yeye tu. Asiwe yeye huyo, lakini na yeye asiwe. Tunafahamiana? Kwa hiyo ni kazi ngumu, tunahitaji kuombeana dua. Lakini tunasogea. Tunasogea na panabadilika. Tunafahamiana? Sio jukwaa la kisiasa, lakini mambo mnaya. Na mimi nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza. Mtakachopata kidogo kikubwa kukisukumia huko. Mje muharibu wenyewe. Kwa sababu sitaweza kufanya kila kitu, sio? Nikileta pesa huko nikishindwa kuzisimamia mmeharibu. Sawa? Mimi nitapiga piga makelele siku mbili nitatoka. Lakini nikileta kwa manufaa yetu sisi sote, wala sio kwa maslahi yangu mimi mwenyewe binafsi, sio? Nikisema pajengwe shule hapa sio kwamba wanasoma watoto wangu, sio? Au wanasoma watoto wa ukoo wangu.
Nitakuwa nimeharibikiwa mimi peke yangu? Tumeharibikiwa sote.